Please, please. It's okay. Huyu jamaa ako na sarakasi. Oh. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ai, hiyo salamu ni nzuri sana. Hebu tusalimianeni tena. Ni furaha tele kufika hapa leo na kushiriki pamoja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asanteni viongozi kwa kupata nafasi vile vile. Bwana Dio ni district eh? District officer, yani DO. DO. Lakini mkubwa ni bishop. Is equivalent of a bishop katika kanisa. We are very honored to be here. And I want to tell you, Bwana Dio, usifadhaike kwa roho yako. Usifadhaike kabisa kwamba tuko kwa madhabahu na tunaweza tukakashifu jina lenyewe, the name that is above all other names. Biblia inatuambia the name of Jesus Christ, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. So we come as believers. Kwa hivyo tukiwa katika hali hiyo ndio nasikia mengine tunasema yanaingiliana because we are not different. Afadhali tutoe yale yako kwa, wacha tutoe ichitoke, eh? Tuongee itoke, sio? So that when you go now to pray, ujue hawa viongozi ni sampli gani walikuwa na mizigo mikubwa tumewaweka hapa. We don't like pretending. We can't pretend. And me personally, I think we have to distinguish. If people think politics is lies, then we don't belong. I can confirm to you, I'm not a politician of that type. I can't possibly. Over my years in leadership, Mheshimiwa Dr. Makali, you're doing your 13 years, the third term, Mheshimiwa Makau, third term, and others. Please don't look at politics. Siasa ile tunaweza kwa lugha siasa. Kwa sababu sasa imekuja kuaminika siasa ni sampuli fulani ya binadamu ambao ni lazima watengwe, kwa sababu wanawazungumza wanayoyasema wayaamini, na tena ni watu wa ajabu ajabu. Sisi watoto wasije wakaona hey, the politicians there na wale wengine. Lakini naomba tu mniruhusu niseme asante kwa mwaliko. Walikuja hapa sijui they walk in pairs, bwana na mke wake, mume na mke. Ni kina nani walikuja? Ni wale wale mume na mke wakaja, and they were accompanied by like me, the founders of the Jeshi la Wokovu. Mmoja anaitwa William nani? Sio William Ruto, tafadhali don't confuse. Na mke wake alikuwa anaitwa nani? Wakaniachia, wakanipa hicho kipawa, nikaenda nikashona hii. So wale waheshimiwa wameongea hapa, nimewahesabu. Mmoja anaitwa Boni Mwalika, mmoja anaitwa Beth Nyenze. I think Makau atapona kwa sababu anaelewa even the Citadel, he knows how he relates with you. Lakini wale wanasema wataenda kupima uniform. I'm going to come for the next mwaliko na muwe na uniform. Mtakuja na uniform, hapana kuja because then you look like the ordinary politicians. Mheshimiwa Boni, you are in trouble. You have to go and you look so smart, you'll be surprised. Because jeshi la wokovu, actually the true army. Nimeona jana hata Marekani walikuwa wanasherehekea miaka 250, robo ya karne mbili, karne mbili na nusu tangu kuundwa kwa jeshi la Marekani. But there isn't a bigger army and an army that stands the test of time kuliko the Salvation Army. And therefore, I'm an army I'm a soldier in the army of the Lord. How many of you believe you are a soldier in that army? Hapa kulikuwa na quartermaster, lakini shida ni Mluya. Quartermaster alikuwa hapa, and lunchtime has come. Kwa hivyo, all of us must then know as Kenyans we are soldiers in the army. Kwa hivyo tusifadhaike kabisa. Mimi hiyo maneno umehubiri juu yake Marko 9:17, at the end of it, at the end of it. Because walikuwa wanabishana, wakaenda kwa Yesu akamuuliza, ni kwa nini huyu shetani amemsumbua mtoto miaka yote hiyo? Tumejaribu kuomba atoke, hatoki. Ni kwa nini? Wakauliza. And what did the Lord reply? Alisema, this type, hii type hii nimeng'oa saa hii. This type inatoka tu through prayer. I want to suggest to all of us, mahali tumefika kama nchi, kuna shetani wa uongo wa ajabu. Yaani unaona mtu anasimama, mtu mzima anatoa anajua yote anayozungumza ni uongo mtupu. And he wants the country to believe. So if the intention ni hiyo, shetani aina hiyo, I suggest Salvation Army and all of us, we not only pray but fast. Kabisa, to do some fasting, serious fasting for your country, because it affects all of us. All of us. Tusiwe kwamba ni nchi ambayo uongo ukizungumzwa pale tunaamini kwamba ni ukweli. Huyo shetani, that spirit of corruption, shetani wa ajabu huyo. Yaani unaenda unaungwa na pesa yako. Allow me to say this deal because this is important. Unaona upande mmoja viongozi wanasema hakuna harambee tena, alafu anakuja na aina nyingine ya harambee, and it is still harambee, and they are so eager about it. In fact, you should pity them because ni uongo mtupu kwamba hakuna harambee, alafu unakuja unabeba shilingi milioni 10. How I wish they brought that quietly to the church. How I wish, I want to invite them, because there's a challenge here, Dio, looking at the way we have tried to do, Leo, your budget, and the next one I think is about 15 million. How I wish hizo pesa angepeana, because wameonga, literally bribing Kenyans, bribing them. So economic empowerment. They should listen to Dr. Makali Mulu on the meaning of economic empowerment. Wanawacha wananchi wakilalamika. Actually wamejaribia zaidi, because you come wanachanga shilingi and it is constant. Rais anatoa milioni 3, naibu rais anatoa milioni 2, wanatoka constituency moja wanaenda ingine, na hizi concentration imekuwa area ya Lower Eastern, Ukambani huko concentration. And I can understand in Central Kenya hapa kwa mlima walikuwa na shida mpaka wanaona vile wananchi watarudi walipofanya impeachment of deputy president, walikuwa na shida hata kwenda mbele za watu yao. Sasa wakaunda entry point. Entry point ni twende na mapesa yenyewe, ni taxpayers money, kwenda na taxpayers money kuonga wananchi, and then what do you after that? After that mtu anapata shilingi 200, wengine wamekuja na usiku wamelala kule 200. It is not under, hata afadhali CDF, it was something you can explain, or GAF ile ya kina mama, something you can understand. Huyu ni mnyama aina gani huyu? Nisema huu upepo, aina hii ya upepo itatolewa kwa maombi. Are we together? Unanisikia? Kama unanisikia nipatie kidole hiyo ya Salvation Army. So mimi naomba tu wananchi tusifadhaike, watakuja na njia nyingi zaidi in order to soften the ground. Wanataka kutumia jina langu. Mheshimiwa Eugene, ndugu yangu, I cannot be as white as that. I'm only just a sinner saved.
by grace. Mimi ni mkosaji kabisa, but saved by grace. I cannot be, wengine wanasema mweupe kama pamba. I can't be. I'm a human being. But I know that this country right now needs intervention from on high. Kama you are a believer like me, the time to even put into effect your faith. Mhubiri ametuambia how we can increase imani yetu iongezeke. And you know, if you have strong enough faith, unaweza kusema, Yesu alisema that mountain itoke, ihame, and it can. So I can understand the problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hawa watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu Inspector Generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions, Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu ndio, but he was a presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki. Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki, kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako, anahisi, he knows it. If we are going to make this country a democracy, President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka mwite ntaka yakwa kijana yangu ntaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa in 2023.
Mimi nilikuwa kwa mtaa na huyu bwana, huyu waziri huyu. I don't know how he escaped being killed in Mathare. Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day Raila karibu auawe Pipeline. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really get surprised. Na nilimuuliza Mheshimiwa Raila, kama sasa 2013 mimi na wewe na Eugene na Martha karibu tuuawe, mbona wakati huo hatukuenda kufanya kusema 2013? Because what they did kuniuliza mimi niwe co-chair na Kimani Ichung'wah kufanya mambo turekebishe angalau tuone vile uchaguzi ujao haitakuwa wa aina hii. Huku niambia wakati huo tufanye broad based. Sasa 2024, because Raila alisema aliona jamaa huyu Ruto karibu apeane serikali kwa majeshi, si angepeana 2023? So these are truths. Therefore I will work with the truthful man called Gachagua. Truthful man, because lazima sasa tumefika mahali pastor mtuombee so that we can all speak. Speak what you believe. Na utaogopa. And that truth, we know when the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free. The supreme truth is Jesus Christ. Don't listen to political leaders misquoting the Bible. I've actually told my brother, my young brother, Njiru, never again to replace Jerusalem with Kenya. It can't. Ikae vile imeandikwa. Ikae vile tu imeandikwa. Because the Bible says the truth shall set you free. And that truth ni Yesu mwenyewe. He's the only one capable of setting us free. And if he sets us free, we'll be free indeed. This, we are all in need of that. That these are end times. End times. Na lazima nikome, because I hope I've made a few issues clear that I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition ya blood ni Ojwang, and we issued a statement kama official position, tukasema kwamba Langat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. But anakatilia tu because they must be kushikali, if it is human. It is human. Tukifanya hivyo next week, 23rd, Jeshi la Wokovu. I want to encourage you on the 25th, tarehe 25, week ijayo, after next week, there are things we shall do. Lazima tukumbuke hawa watoto. Tutaenda Parliament Street. Hatutaingia kwa bunge. So they should relax. And I want Kenyans to know hakuna haja kuivamia hiyo bunge tena. Lakini we have the right to go and remember the Gen Zs kwa kuweka maua tu along Parliament Street. Hiyo Parliament Road. Parliament Road. Kila mtu abebe maua yake, tukumbuke hawa watoto. Tuende tuweke maua pale. It will be a way of saying, may God have mercy on this country. May there be serious expansion. Yaani hiyo roho ya mauaji ya watoto, hiyo roho ya uongo Kenya hii ipotee. And looking at that helicopter, kumbukeni General Ogolla. Kumbukeni General Ogolla. Are we together? Wangapi anamkumbuka General Ogolla? The same spirit ya kuua. And Yesu mwenyewe akasema this type can only be taken out by prayer. We will pray out. The church now knows that it can be misused. So Salvation Army, take your position. On the 25th, we said it's a public holiday. Kukumbuka vijana wetu. And.
We hope they will themselves also, wao wengine, reflect on what it means to have a nation at peace with itself, to have a nation that believes in the rule of law, and a nation that recognizes the supremacy of God. Under Article number 1, we declare that this is a country under God's supremacy. So God's law is a supreme law. Na mengine, our constitution ndio hiyo. Kwanza nataka basi, having clarified mambo haya kidogo kidogo, you give us the opportunity. Please make it easy for yourselves. Don't waste time ati mtafute Kalonzo. Why? Tukutane huko, Mungu atujalie, tukutane huko kwa madebe, tuulizane mambo fulani so that we can straighten this land once and for all. So that again the issues are there open. Collapse education system, healthcare is a problem. Everybody is complaining. We have reason to vote out William Ruto and his administration. Kwa hivyo Mungu abariki sana. I had to make it clear initoke. Initoke. Hawezi kunisumbua bure na kuniandama. So we're going to make a presentation and next time I want to make a promise. Mkikubali tutarudi tena tuone mmefika wapi. Tuone mmefika wapi. So today we are just planting the seed. Na nyinyi mjikakamue vile vile, mjikakamue. We know times are hard. We know what you're giving is hard earned money. And so may God bless you and grow this congregation and the work and the ministry and the vision of the Salvation Army. Amen. Patie ile yangu pate tupeane. Hawa jamaa watanisindikiza. Watanisindikiza.